Wote katika jina la Yesu. Mmeamshwaje na Bwana?
Salama.
Mmeamshwaje na Bwana? Mmeamshwaje na Bwana? Hebu msalimie jirani yako, muulize ameamshwaje na Bwana. Amen. Namshukuru Mungu. Kabla sijaendelea, nina kijana wangu hapa, naomba aje awasalimie. Karibu. Narudisha utukufu kwa Mungu.
Amina.
Tumekuwa na kongamano hapa la wakina mama. Hongereni sana kwa kukaribisha wageni, ijapokuwa wenyeji sikuwaona. Wenyeji sikuwaona wengi, niliwaona wachache, lakini imempendeza Mungu niwepo leo ili tuweze kuonana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchungaji, nakushukuru sana kwa msaada wako. Nakumbuka kijana wangu akiwa kwenye process za kutaka kuoa, ulihusika sana kwenye mambo fulani kumsaidia, lakini namshukuru Mungu kwamba wana muda mfupi, nafikiri hata mwezi haujaisha. Baraka Dr. Monicah, namshukuru Mungu nimeokoka.
Amina.
Jamani, mimi sinakwambia nimeokoka.
Amina.
Sasa unanyamaza wakati mimi ndio nimeokoka. Mimi sijakuuliza wewe, nimesema mimi. Vijana, hongereni mlioenda kwenye kambi. Na wakati ule tukiwepo hapa ilikuwa ni timu ya vijana na watu wengi. Hapa tulikuwa tunapaita chuo kikuu. Sijui sasa hivi mnapaitaje, mimi siwalazimishi muite jina gani, lakini tulikuwa tunapaita chuo kikuu. Akapita kijana, mama, baba, akavuka. Ni chombo kizuri sana cha Bwana.
Amina.
Na ninashukuru Mungu kwamba asilimia kubwa ya watu waliotoka hapa ni watumishi wa Mungu.
Amina.
Nakwambia uhakika, sio kwamba na kuvunja moyo, namaanisha songa mbele.
Amen. Amina.
Nakumbuka siku moja kulikuwa na ibada hapa, ilikuwa ni maombi. Wakaja hawa ndugu zetu, wameletwa, usiniulize mengi, lakini waliletwa tayari wakiwa na silaha zao. Maombi yanaendelea hapa. Nataka niwaambie, shikamaneni na mchungaji, muombeni Mungu. Mungu ni kazi yake, Yesu ni kazi yake, atasimama mwenyewe kuwatetea na kuwapigania. Vita sio yako. Mnanielewa? Usijiingize kwenye vita isiyokuwa ya kwako. Vita ni vita vya Bwana. Mnanielewa? Sisi tuna vita ya kupigana na shetani peke yake. Unanielewa? Simama uone wokovu wa Bwana atakaoufanya. Kazi ni yake. Tuko siku za mwisho, Yesu anakaribia kurudi.
Amina.
Kwa walipokuwa hapa miaka hiyo ya 81 mwishoni, 82 hapo katikati na kuendelea hapo, ilikuwa ni miaka hiyo, wakaja wameletwa. Nakwambia nguvu ya Mungu ilikuwa inatembea. Tafuteni nguvu ya Mungu.
Amina.
Walikuwa wanajaribu watoe, hakuna. Wanawapiga watu na mavitako yale ya zile silaha. Acha kuomba, wanawapiga mabuti. Mtu anatoka nakwambia kitu cha kweli eti. Miaka ya 80 na. Ndio maana nakwambia vita vya kiroho kwa Mkristo anayekwenda mbinguni. Mbinguni hatuendi kwa lele mama. Soma Waibrania sura ya 11, imejaa kuandikwa mashujaa wa imani. Wao nafikiri wanaitwa mashujaa wa imani kwa vipi? Si walipitia changamoto wakashinda mpaka wakaandikwa. Amina baadaye. Nafikiri amina zitakuja baadaye.
Amina, amina.
Wewe unafikiri mtu anaitwa shujaa kirahisi rahisi?
Hakuna.
Mpaka amepambana, ameshinda, amesimama, ameuona wokovu. Mpaka kuna wanawake walikuwa wanazika wafu wao. Biblia inasema, yaani na maana kawaida ya kuzika ni wanaume wanazika, wanachimba makaburi, lakini wakati ule ndugu wanaachiwa mpaka maiti zao. Wanawake wanashika majembe, wanachimba, wanazika wafu wao, lakini imani inaendelea.
Amina.
Kwa Kwa hiyo nakwambia ibada ya siku hiyo ilikuwa ya aina yake. Piga buti, mtu anaanguka pale ananena kwa lugha. Rika na bobobobobo, machozi mpaka huku, wanaenda piga na kitako, mtu ananena kwa lugha. Fanya hivi, ananena kwa lugha. Akasema ngoja tutoe za juu, wanatengeneza zitoke za juu, hazitoki. Nguvu ya Mungu inatembea.
Amina.
Unajua wapendwa, tujae nguvu ya Mungu, tujae neno, usijae maneno, jaa neno la Mungu.
Amina. Amen.
Usijae maneno. Usijae maneno, jaa neno.
Amen.
Sina hakika kama mnanielewa ninachokizungumza. Tuko siku za mwisho. Na vita vya kiroho lazima viwepo. Kama wengine walipigana vita wakashinda, wewe ni nani? Wana washangaa wale wanaimbaga, tunapoambia watu wanafilisika sera, anaanza kuimba tambarale kwa Yesu ni tambarale, tambarale kwa Yesu ni tambarale. Nani alikwambia kwa Yesu ni tambarale? Kwani neno linatuambiaje? Imetupasa kuingia katika ufalme wa mbinguni kwa njia ya dhiki nyingi. Kwa hiyo majaribu yapo, lakini simama uone wokovu wa Bwana. Usiache, usikate tamaa, usivunjike moyo, songa mbele. Mwambie mwenzako songa mbele. Mwambie songa mbele, Yesu anakuja. Yesu anarudi wapendwa. Changamoto zipo tu, hata ungeenda wapi. Leo kuna watu mimi binafsi lakini na waitaga waandishi wa habari. Mimi binafsi nilitafuta jina nikawaona inafaa waitwe waandishi wa habari.
Amina.
Yaani hawataki shida. Akiona majaribu hapa anakimbia, nitahama kanisa, ngoja nikatafute kanisa. Mpendwa, shetani huwezi ukamkimbia. Utaenda huko na penyewe utakutana na changamoto za aina yake. Sijui na penyewe utasema ngoja sijui niende wapi. Hapana, naomba simameni muone wokovu wa Bwana atakao wafanyia, atakao kufanya. Mwenye kazi yupo. Kuna wakati nilipita katika changamoto sana, nikawa mtu wa machozi sana sana, yani sana. Mungu akaniambia hivi, hiyo ni Mungu alizungumza na mimi akaniambia hivi, au tulisome tu hilo andiko, lakini sio ujumbe ambao nataka tujifunze. Mungu akaniambia kitu pale. Ngoja niliangalie kama naliona haraka. Katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 3 anasema hivi: lakini naomba tuanzie wa kwanza pale. Anasema maneno hayo nimewaambia msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, na saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Mungu akaanza kuniambia, anazungumza. Anafikiri mtu anaacha ibada, kumbe anatoka kwenye ibada ya kweli anaenda kwenye ibada isiyo. Mimi nikwambie hivi, Mungu aliyekuokoa hajakosea.
Amina.
Wewe simama uone wokovu wa Bwana, hujajiokoa.
Amina.
Mpendwa, hujajiokoa, hata mimi sijajiokoa. Kwani damu yetu wanadamu ina uwezo gani? Damu yake Yesu Kristo ndiyo iliyotutakasa.
Amen.
Aya. Baada ya salamu hizo, naomba tuende kwenye ujumbe. Kwa nini umeokoka? Kama unaandika, andika kwa nini umeokoka. Usiandike kwa mwingine kwa nini umeokoka, andika tu kwa nini nimeokoka. Nitaomba mnijibu, nitaomba majibu mawili matatu. Kwa nini umeokoka? Au unajiuliza kwa nini nimeokoka? Hebu muulize jirani yako, kwa nini umeokoka? Muulize tu, kwa nini umeokoka? Hivi umeokoka ili iweje? Sasa nitaomba majibu hapa moja, hapa moja, safu hii moja, jitokeze hapo, majibu machache nahitaji. Kwa nini umeokoka? Naomba majibu. Kwa nini umeokoka? Au kwa nini nimeokoka? Naomba majibu jamani. Si wote hapa tumeokoka? Kama hujaokoka ni kuongoza sala ya toba uokoke. Ni rahisi tu. Maana inawezekana tukawa na watu hawajaokoka. Tunawalazimisha kwenda mbinguni, kumbe safari ya mbinguni walishaahirisha. Si mtu safari wao wanaahirisha tu. Wewe nani alishapanga kupanga, alishawahi kupanga safari akaahirisha? Yaani umekaa kabisa, umepaki na mizigo, unapanga nitasafiri nitaenda mahala fulani, ghafla ukaahirisha. Si inatokea? Unaweza kupanga safari, hata mimi nitokea, unapanga safari, unaahirisha, au saa nyingine wanakuahirishia wale waliokupangia. Kwa nini umeokoka? Naomba majibu.
Mimi nimeokoka. Bwana aliniita ili nimtumikie, nitoke kwa shetani, nifate maelekezo ya Mungu.
Aha.
Nimeokoka ili niurithi ufalme wa Mungu.
Umeokoka ili urithi ufalme.
Wa Mungu.
Aha, nimechukua imani safi hii. Ina maana kama hamnijibu, ina maana hamjaokoka. Wote naongoza sala ya toba. Hapa, kwa nini umeokoka? Jamani, naomba majibu. Okoa jahazi.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka kwa sababu Bwana Yesu amenikomboa kunitoa utumwani mwa shetani ili nikatumike kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimeokoka ili nimtumikie Bwana na niuishi utukufu wake.
Abe?
Na ili niuishi utukufu wake.
Uishi. Haya, twende. Hapa.
Kwanza kabisa kuokoka ni neema ya Mungu. Hakuna anayeokoka kwa nguvu zake. Sasa ile neema ikimdondokea mtu anashitukia ameokoka. Sasa nimekubali kuendelea katika neema ile ili nikaishi na Mungu mbinguni.
Unataka ujibu? Haya, hapa. Aha.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka kutimiza kusudi la Mungu. Kwa mfano kuijua dhambi na kujua mema. Bwana asifiwe. Kuokoka.
Mimi sijaitikia kwa sababu sijasema nisalimie, nimesema tu nipe majibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka kutimiza kusudi la Mungu, kujua dhambi na kujua mema ya Mungu. Amina.
Naomba tuelewe kwamba wokovu ni kitu cha thamani sana, lakini hakuna anayeweza kujiokoa mwenyewe. Wokovu tunaupata kwa neema kwa mujibu wa Waefeso sura ya 2 mstari wa kuanzia wa 8. Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo haikutokana na nafsi zenu bali ni kipawa kutoka kwa Mungu. Unanielewa? Lakini Yesu anakuja kuzungumza katika Yohana, anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Halo? Kwa wokovu ni kuchaguliwa na Mungu kwa lugha nyingine. Amen. Hebu sema mimi nimechaguliwa. Mwambie mwenzako usinisumbue, mimi nimechaguliwa. Ehe.
Sasa mtu anapokuwa amechaguliwa, nikitoa mfano wa binti anapotaka kuolewa au kijana anapotaka kuoa, anachagua anayemtaka. Halo, anafanya nini? Anachagua anayemtaka. Na yule anayechaguliwa huwa anajidai, anayechaguliwa huwa anaringa, anayechaguliwa anajiona ameukata. Halo. Kwa hiyo kama alikuwa na vurugu mechi, vurugu mechi anastopu. Kwa nini? Kwa sababu amechaguliwa, anaogopa asije akaharibu uchumba wake. Unanielewa wapendwa? Aha, kwa hiyo wokovu tumechaguliwa. Katika kitabu cha Waibrania naomba tusome pale, alafu tuendelee kwa dakika zilizosalia. Waibrania sura ya 12 tuanzie ule mstari wa 22. Biblia anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inena yeye anenaye. Maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Hebu tusome tena katika kitabu cha Waibrania hicho hicho mlango ule wa 10 na mstari wa 23. Biblia inasema, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona maandiko yanatuambia, bali ninyi mmeufikiria mlima. Tumeufikiriaje mlima wa Mungu wakati tukiwa hapa duniani? Kumbuka, wokovu ni swala la kiroho. Wokovu ni mambo ya kiroho. Wokovu yanatendeka kiroho. Ndio maana Biblia akasema mmeufikiria mlima wa Mungu, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Kwa hiyo tunaona mtu anapokuwa ameamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, cha kwanza kinachofanyika anasamehewa dhambi. Akisha kusamehewa dhambi, halafu jina lake linafutwa kwenye kitabu cha hukumu, linaingizwa kwenye kitabu cha uzima, halafu linaandikwa mbinguni. Haleluya! Anakuwa mzaliwa wa mbinguni, anakuwa uzao wa kimungu kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Lakini sasa ndio maana nikakuuliza, kwa nini umeokoka? Wapendwa, wokovu ni kupendwa na Mungu. Wokovu ni kuchaguliwa na Mungu. Na sasa Mungu ametuokoa ili kwamba siku moja tuufikirie mlima Sayuni, ili siku moja tufike kwa Baba. Tumeokolewa, siku moja tufike kwa Baba. Haleluya! Hatujaokoka kupoteza muda. Maana kama Yesu asingekuwa na sera, ndio maana wanaume wana sera. Wakati mwingine wanaweza wakambabaisha mwanamke. Jana nikawa napita mahala fulani, nikakuta dada mmoja alikuwa anauza ndizi. Nikasema kweli wanawake huwa wanadanganya. Yaani anauza ndizi na matunda, jemba moja zimekaa hapo, zinaanza kumsifu, zinaanza kumwambia unajua wewe, yaani kwa kweli ulikuwa umetoka barabarani, sasa hivi umerudi umependeza. Yaani unaona, yaani ukifanya, yaani wakaanza kumsifu. Nikasema, nilikuwa na binti moja, nikasema yule dada anadanganywa, wanamsifu wamchote akili yake ili awe chakula chao. Msikiliza, wanamsifu sifu pale, yaani umependeza, umekuwa mweupe, sijui weusi, kwa nini watu wanaukataa? Mimi sielewi. Ndio maana watu wanahangaika kujikoboa, wanahangaika kujibadilisha wawe wazungu, hata kizungu chenyewe hawakijui, hata lugha yenyewe hawaelewi. Unamwangalia usoni Ukivunja imekula kwako. Unanielewa mpendwa? Kadhalika nchi ya mbinguni nayo ina masharti. Ukivunja imekula kwako. Mwambie ukivunja sera. Wengine ni wagumu sana kulia. Hata tukisema tuanze kuabudu, tuna kuabudu, wengine watakomaa tu wanatuangalia. Tuna, yani amekomaa. Lazima yaruhusiwe ya kumfanya na yeye aliye, ili Mungu aje atufute machozi. Amina. Nasema amina baadaye. Wapendwa, yani kwenye kanisa hili mimi nimeishi. Kwenye kanisa hili nimelala sana. Na wakati wewe mwenyewe unaona nikijisifu kidogo sio mbaya, lakini namsifu Yesu. Unaona Mungu alivyoniumba, kwani na kasoro gani? Abe? Na wakati huo kasichana karefu keupe sana, wacha sasa hivi nimechange kwa sababu ya baridi ya maeneo nayoishi. Karefu keupe kembamba mno, utafikiri hakalagi chakula duniani. Yaani kama unaweza kushika hapa hivi vidole ukashikanisha kabisa hivi, unaona kembamba mno. Haya, huko nje wakutaka kuoa na wenyewe kibao, lakini tatizo hawana Yesu. Na mimi siwezi kujichanganya. Na kwa sababu Mungu nilipookoka tu akaniita. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka tunahubiri masokoni huko wapi, tukiwa na akina Mama Nyanda. Mpaka naona sio hivi wewe kweli ulivyo hivi wewe umeokoka kweli? Kaambia nimeokoka eh. Anasema hatuamini kama umeokoka. Mimi nataka nikuoe. Sijui nini. Kama kuna mtu alichumbiwa na wanaume wengi duniani na mimi nimo. Si ukweli huo unasema? Kati ya watu waliochumbiwa na wanaume wengi, sio wa kufunuliwa, sio wenye maono. Huyo anakuja siku moja mwingine, yani nilimtazama, akafunuliwa mara 7 kwa usiku mmoja. Yaani mpaka akasema, yani kwa nikilala nikiamka unakuja mbele yangu. Nikilala nikiamka unakuja mbele yangu. Haya, mwenye kufunuliwa na yeye huyo, mwenye maono na yeye, nimeona maono. Haya, wewe njoo tu kwa sera yoyote ile, hamna shida. Utamkuta mtu aliyeokoka, nimesimama imara. Ndio maana nawaambia mabinti, usijichanganye. Usiharibu ubinti wako. Eti kwa sababu ya kukununulia vocha. Vocha ni kitu gani? Si uniambie hata mimi nitakununulia. Sasa nilinunulia vocha. Eti tuchati. Mchati nini? Chati na Yesu. Chati na mbingu. Siku moja nilikusanya simu za vijana. Yaani hata sasa sijui nikusanye vijana. Naomba simu. Siwezi kuzichukua. Nilizikusanya nikaambia sasa leo nataka nione washirika wangu vijana wangu mkoje. Nikaambia sikuwa nimewataarifu, nikasanya sanya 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 simu zote. Wakaanza kuniambia mama zina password. Nikaambia hata kama zina password nitapambana tu. Nitatoa hizo password. Mama tusamehe. Mama tusamehe. Waliomba msamaha kabla sijaangalia simu. Mwisho nikaona nisiwakwaze nikawarudishia simu zao. Lakini wewe kijana lazima binti ujue ninakwenda mbinguni. Halo? Usijichanganye. Tumaini la ungamo lako lisigeuke. Usibadilike hapo njiani. Usijikoroge hapo njiani. Shika msimamo wako. Mimi kama ni kujichanganya ningejichanganya sana. Lakini sio siwezi kujichanganya mimi. Pamoja na kwamba umeniumba vizuri na kushukuru. Kwa mimi kwani Mungu ameniumba vibaya? Kasoro iko wapi? Nina meno yote 32. Kwani nina kasoro iko wapi? Ninampa Yesu utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mwili huu sikuwa nao, ni wa kuombewa. Mume wangu akasema mimi sitaki wewe mwembamba, watasema ninakutesa. Nikasema na mimi sitaki unene, ulinikuta mwembamba. Akakunja magoti, sasa nani ajibiwe sasa? Akajibiwa aliyejibiwa.
Unanielewa mpendwa? Ina maana hapo kama kwenye umisi ningeenda tu na ningepasua mawingu. Kwani shida iko wapi? Ila nimeokoka. Nampenda Yesu. Mabinti msijichanganye. Usiharibu ubinti wako. Wamama msijichanganye, wamama msijichanganye. Ehe, tumeokolewa. Shika msimamo wako. Usijichanganye na maneno yasiyofaa. Usijiingize kwenye magrupu. Usikubali kuingiliwa na maroho yaliyo kinyume. Usikubali kuasi. Unajua kuna watu wanaasi wakati walishaokolewa. Unakuta kwamba asi sasa sitoi hata zaka, sitoi hata fungu la kumi. Anaamua kuasi sheria za mbinguni. Anafikiri anamkomoa mwanadamu. Humkomoi mwanadamu, unajikomoa mwenyewe, unajiharibu mwenyewe. Tukasoma hata Biblia inasema msimkatae anenaye. Ukinikataa umemkataa Yesu. Maana napoongea naongea Yesu ndani yangu, kwa sababu maneno nayoyasema ni ya Yesu. Mimi kinywa cha Yesu. Mchungaji anapohubiri anasema ya Yesu, hahubiri ya kwake. Ukimkataa humkatai yeye, ila unamkataa Yesu. Kama kuna watu wanasimama wanakuwa kinyume na wachungaji. Sera hana, wito hana, analianzisha tu. Yaani watu wana vituko. Wito hana, sera hana, anafikiri kwamba sasa na yeye ngoja tu na yeye ajulikane kwenye mtandao. Unajua kwenye mtandao unatafuta vituko, anatafuta kakituko fulani ili kasababisha kupata mamemba, ili watu wanapoangalia pale ana yeye ajulikane kwamba fulani, sijui. Hapana, acha vituko kwenye kanisa la Kristo. Nasema acha fujo kwenye kanisa la Yesu. Acha fujo kwenye kanisa la Yesu. Hapo sisema amina. Nasema hivi, nimeokoka. Kwa mtu alitolea wokovu ndani. Hata ukikataa, sio kwamba nilichungiwa sana. Nikiwa hapa. Wakati niko kwenye mapito, sijui nitakula wapi, nitalala wapi. Nikikutana na mtu anipe ndizi, yaani kwangu ni muujiza wa kiwete kutembea. Niliokota maboksi, nikatandika humu. Kama sio chumba hiki, kile pale, kingine kile pale. Natandika maboksi, ninalala. Mpaka kuna siku nakumbuka niliomba niondolewe duniani. Nikapiga magoti kwenye madhabahu hii. Nikamwambia Mungu, yatosha. Mimi sio mwema kuliko watu wengine. Wakati halafu sasa naomba vibaya, namwambia Mungu niko humu, namwambia Mungu wakija wakute tu mwili waupeleke mahali panapohusika. Yaani sijui ujinga namba ngapi, watu waache ibada kumwabudu Bwana, wakae kwenda kuzika, wakae kwenda kwa hii ni vituko na ujinga mwingine. Lakini Mungu akaniambia umeomba vibaya, tubu. Nikarudi tena kwenye madhabahu hii, nikarudi nikapiga magoti, nikaanza Yesu nihurumie, Yesu nisamehe, ondoa mauti. Bwana akaiondoa mauti, ndio maana niko hai mpaka leo. Yawezekana ukawa unapitia changamoto. Asubuhi ya leo tena nimejilaumu sana, Mungu anisamehe, lakini kwa kuwa amenipa namba zake nitamtafuta. Nikamkuta mtu njiani amekaa, ana huzuni sana, mwanaume. Na mimi nawahi ibada. Yaani amehuzunika. Nikampita, akanisalimia, nikajibu, naenda kupanda gari. Wakati nimefika nikiwa natembea, ghafla akanipata. Akasema, mama, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kusali. Akasema, mama, kusali kuabudu ni jambo la muhimu sana. Ninakutana na majaribu. Akaanza kunielezea changamoto zake. Sasa na mimi mawazo, ninawahi ibada, maana sipendi kuchelewa. Nawahi ibada, akazungumza mtu ana huzuni. Yaani ana huzuni, anasema mama, maisha nayoishi nini? Akaanza kunieleza. Lakini mwisho nikamwambia, akaniambia unaabudu wapi ili nije niwe mshirika wako? Nije niwe naabudu. Nikamwambia hapana, mimi sikai hapa. Nikampa maelekezo, nikachukua namba zake za simu. Nimepanda gari, nimemwacha amehuzunika, amesimama stendi. Nikajisikia vibaya, nikasema hivi, kwa nini sikumpa hata hela ya chai huyu? Au hata kama nitapeli mimi sijui, ningempeleka hotelini nimlipie chakula ale, mimi niondoke zangu. Nikasema lakini haina haja, nitamtafuta.
Sikiliza wapendwa, tumeufikiria mlima wa Mungu. Kuitwa mtoto wa Mungu sio jambo rahisi. Kuitwa mtoto wa Mungu ni neema ya pekee. Kuitwa, si Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake. Tumezaliwa kiroho kwa neema. Kama usivyotuma application kwa wazazi wako wakuzaa. Kuna mtu aliandika barua hapa kwa wazazi, ninaomba sasa mzee Peter na nani? Na nani? Na Shija. Ninaomba muache usingizi halafu mnizae. Unajua ili wao kupatikana kuna watu waliacha usingizi. Halafu nawaletea mchezo dharau dharau za kudharau wazazi. Wenzako waliacha usingizi wakaahirisha kupumzika ili wewe ni kukute. Sikiliza. Hakuna aliyetuma application kwa Mungu kwamba azaliwe. Kadhalika hata kwa Mungu hatujatuma application. Hatujatuma barua za maombi. Mungu naomba unizae kiroho. Hapana, ni kwa neema. Na kama Mungu ametupa wokovu kwa neema, shikilia neema ya Mungu, shikilia tumaini la wokovu wako, shikilia ungamo lako lisibadilike. Shikilia. Usije ukageuka geuka. Usije ukabadilika. Kuna watu wanabadilika leo wanarudi kwenye uasi. Na ngoja nikwambie, taifa lolote mtu akajiunga na ugaidi kutaka kupindua ile serikali ya nchi ile, lazima ashughulikiwe. Nakwambia lazima ashughulikiwe. Ndio maana mimi nakwambia naipenda nchi yangu, napenda viongozi wangu, napenda serikali yangu, nawapenda, nawaombea Mungu awasaidie. Halo? Kwa sababu ninaelewa. Na wewe usilete uasi kwenye wokovu ukaanzisha ya kuanzisha. Nakwambia hivi, kuiona mbingu itakuwa ni shughuli. Tumeokolewa twende mbinguni. Tumeokolewa kurithi ufalme wa Mungu. Tumeokolewa. Natamani siku moja tumuone Yesu. Huyu ambaye ukisema kwa jina la Yesu pepo toka, mashetani yanatoka. Wewe unafikiri ni mtu wa kiasi gani huyo? Ni mwanaume wa kiasi gani? Mwanaume mwenye upendo, asiyebagua sura za watu. Wenye sura mbaya anaokoa, warefu anaokoa, wafupi anaokoa, wanene anaokoa, walionenepa sana sawa, walio wembamba anawaokoa. Yaani mwanaume wa upendo. Tumeufikiria mlima wa Mungu Sayuni. Tunaishi duniani lakini nusu tunaishi mbinguni. Maana ya mbinguni tunayafahamu, ya mbinguni tunayaelewa, lugha za mbinguni tutaongea, tunaongea. Wewe unapata tu njemba moja na kupigia mlozi. Kwa kweli hapa nimeuona mkono wa Bwana. Nimeuona. Mkono gani wa Bwana umeuona? Wenzako nakwambia hivi, hivi siku moja sinikae, nitakumbuka kweli. Niwaorodheshe wote walionichungia. Lakini itanisaidia nini? Wengi mno. Anasema Mungu, hivi mimi nikoje? Niko tofauti na wengine duniani. Kila mtu analilia. Wengine wanasema nitafanya juu chini nikuoe. Na mimi nasema huyu anayefanya juu chini na mimi nafanya juu chini kwenda magotini. Yesu niokoe na msalaba huo. Siku moja jamaa mmoja, sijui kama nilishawashuhudia, jamaa mmoja akanifanyia mchezo. Maana alishanitafuta kwa hali zote sikamatiki. Amenitafutia kwa pesa simo. Niko tayari nilale na njaa, lakini kuliko nipoteze wokovu wangu. Maana wokovu ukiupoteza hakuna duka la kuununua. Mnanielewa wapendwa? Ukipoteza wokovu hakuna duka la kwenda kuununua. Sasa mwana nitafuta kwa njia ya pesa, dada, shika hela hii hapo kwenye soda. Simo. Ehe, dada, twende ukale chakula. Hata kama nina njaa, siendi. Wewe hata sura yako ina mashaka nayo. Mtu anajitokeza, nikakununulia chakula. Mbona ni muujiza? Ndio.
Utakula nini? Chochote. Chochote tu. Yaani umeshalainika kabla hujalainishwa. Chochote tu, chochote. Chochote nini wewe? Basi nitakula chips, ule chips kuku basi. Ndi. Oho. Unakula chips kuku, kumbe zina malipo. Sasa siku moja huyo mbaba nakumbuka kabisa alikuwa anaendesha kagari. Wakati huo gari sana sana zilikuwa mbili, daladala ambazo zilikuwa zikienda njia hii ya Kisesa. Kulikuwa na Mwadeko, kama sisahau ilikuwepo Mwadeko kwa wale wa zamani. Nini? Nini? Sikumbuki sana, lakini kulikuwa na kitu, halafu kulikuwa na kagari kingine kalikuwa kameandikwa Tenzi za Rohoni. Sasa huyo dereva wa Tenzi za Rohoni, na kwa sababu tulikuwa tunaenda kushuhudia, tutaenda Igoma, tutaenda wapi, tutaenda wapi, yani kumbe anateseka. Unajua ukikaa kwa Yesu watu wanza kuwa wanateseka tu, hata tembea yako tu wanahangaika nao. Acha wahangaike, kwani nimewaita? Unajua Mungu ni mzuri, anaumba maumbile mengine yanaita. Yanaita bila kutumia sauti. Watu wanagongana wenyewe, wanaweza tu mate tu yaani wewe unakuta za kwako sasa ya ningempata huyo. Nakumbuka miaka hiyo mpaka kuna vijana walikuwa wanakuja hapa wanajifanya wameokoka ili watupate mabinti wa wakati ule, ngoja nitumie wingi. Lakini watakuja wanasali siku mbili tatu, yakiwashinda wameenda. Sasa yule jamaa akafanya njama. Tulikuwa tumefungua kanisa Nyamhongolo. Nyamhongolo hapo ilipo stendi kwa ajili yake kidogo. Sasa mama akanituma, mama naenda kuwafuata au tunawapelekea nauli, wanakuja. Mama akaniambia nenda uwafuate kwa Jumamosi, waje kesho kwenye ibada. Sawa mama. Nikaondoka jioni jioni, nakumbuka kabisa, nakumbuka kama nishawasimulia. Nikaondoka jioni jioni nikaenda, ilikuwa basi ya mwisho miaka hiyo, nafikiri kwa hiyo ikifika kwenye saa 11 ndio gari za kwenda mbali zinakuwa za mwisho mwisho, akienda hivi karudi. Kumbe yule jamaa tulipofika Igoma akatoa gari akaipeleka Sidoni, akaipeleka mbali kabisa, pamoja na abiria wote, sio mimi peke yangu, wote. Kumbe lengo anatafutwa mimi. Akaenda akaipaki mbali huko kwenye mji. Ilikuwa saa 12, 12:30, saa 1. Nikamfuata yule dereva, nikamwambia unafanya nini hiki wakati unajua kabisa mimi naenda kushuka Nyamhongolo pale katikati, halafu wakati ule miji ilikuwa haijajengwa, nitembee kwa miguu kwenda kijijini, naendaje usiku huu? Kwa nini unatuleta hapa? Tatizo lako ni nini? Nikamuuliza, je, utarudi mjini? Maana yake nimeshaahirisha sasa, siwezi kushuka pale mbugani peke yangu usiku, nirudi tu mjini, nilale mjini. Akaniambia una wasiwasi gani? Mimi narudi mjini. Maana hata namna ya kutoka kule tulipokuwa sina. Nikanyamaza. Imefika kama saa 2 na kitu, nikamfuata tena. Akasema, nimekwambia narudi mjini. Tumefika, kwa kifupi ni hivi, tumefika Kisesa. Tumefika Kisesa pale stendi, abiria wote wakashuka, hapakuwa na taa, ni eneo tu la giza. Mimi nikabaki kwenye gari. Sasa ameniambia narudi mjini, ameniambia narudi mjini. Nikamwambia, nikakaa pale. Kumbe pale alipopaki gari nyumbani kwake ni jirani tu na mke wake yuko hapo. Dakika chache akarudi, akaniambiaje, leo mlokole nimekupata. Leo nimekupata. Nikamwambia umenipata? Nikamwambia hujanipata. Alikuwa ni pande la baba, amepanda kwenda juu.
Na mimi ni kembamba sana, unaweza kukakunja kwenye mkono mmoja hivi. Akaniambia, nimekutafuta kwa kila hali sijakupata. Leo hii nimekupata. Nikamwambia hujanipata. Akaniambia, kwani unataka kuniambia wewe una nguvu kunishinda mimi? Nikamwambia mimi sina nguvu za kukushinda wewe, lakini Yesu naye mwabudu ana nguvu za kukushinda wewe. Akasema leo nataka nione kama huyo Yesu wako atateremka kutoka mbinguni aje akuokoe mikononi mwangu. Nikamwambia nataka kumuona Yesu. Leo utamuona Yesu. Wakati anaongea yuko kule mbele, mimi niko nyuma kidogo hapa, katikati tu hapo. Akaniuliza, kwani utalala wapi? Nikamwambia hata kwenye gari humu nitalala. Akasema tena ukilala kwenye gari utakuwa umenirahisishia kazi. Yaani ni kama amenifungua macho. Anaongea hivyo, mimi nimeshashuka nakwambia, asije akanishika kwa nguvu. Nimeshateremka nikatoka nje. Nikasema kumbe angeweza kufunga mlango kweli huyu, angeniletea madhara. Lakini huyu nikatoka nje. Akasema kwa hiyo una mbio. Nikamwambia mimi sijasema nakimbia. Nikasimama tu pale nje. Akaniambia twende basi ukaoge. Nikamwambia siendi kuoga, sina shida na maji yako. Twende ule chakula. Nikamwambia siendi. Kwani ukilala na njaa siku moja kuna shida? Ninyi mabinti nyinyi, punguzeni kula, kwanza utanenepa ukose soko. Hebu sikiliza. Nikamwambia mimi siendi kula chakula chako. Akasema ngoja nije leo tutaona utakapolala ni wapi. Mimi namwamini Mungu. Si niachana na ushuhuda huo eti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeufikiria mlima wa Mungu Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi. Wapendwa, ni neema ya pekee. Nikuombe, nikusihi, usikubali kuingiliwa na maroho machafu. Halo? Usikubali kuingiliwa na maroho gani? Maroho machafu. Tumaini la ungamo lako likageuka likabadilika. Hapana, kuna masharti. Wakati nimeuliza kwa nini nimeokoka, unajua niambia nimeokoka ili nije nikaishi na Mungu. Ni kweli. Sasa kuishi na Mungu lazima tushinde. Kama wenzetu walivyoshinda mashujaa wa imani, hawakujikoroga. Soma Biblia, wote waliojikoroga hawakuweza kufika. Ina faida gani? Kwenye pombe huendi, kwenye umalaya huendi, kwenye muziki huendi, na mbinguni usiende. I say, mbona ni hatari sana hiyo. Si afadhali ungeongelea dunia kabisa, angalau ukapata mshahara wako mapema. Sasa leo watu wanakuwa mguu upande, alishayaacha kule, lakini anakuja anaanza kushughulika na mambo madogo madogo, anashughulika na fitina fitina, vita vita, sijui vurugu mechi za hapa na pale ambazo hazikusaidii chochote. Mpendwa, vurugu hazitakusaidia. Ndio maana mimi Mungu akaniambia, lile andiko tumesoma, Mungu akaniambia wazi kabisa kwamba imefikia wakati ambapo wanapowaua ninyi wanafikiri wanamfanyia Mungu ibada. Wanafikiri wanamfanyia Mungu ibada, kumbe hakuna. Ni nje na mapenzi ya Mungu. Wewe tunza utakatifu, abudu Mungu, rudi nyumbani kwako. Njoo kanisani, abudu Mungu, achana na vita vya kiroho. Vita vya kiroho acha Mungu akupiganie. Achana na vita vya kimwili, havitakusaidia chochote. Halo? Au kama una kifua sana tumtafute Tyson, yupo? Hivi Tyson yupo duniani? Yupo eh? Kama una kifua basi tumtafutie huyo, ili akutwange ngumi moja. Utanyosha maelezo. Utasema kwa kweli hapa sasa basi. Lakini wapendwa, ni maombi yangu kwanza na kuombea kwa Mungu usimame imara. Vita vya kiroho vyenyewe vipo. Nimekwambia nimekuwa mshirika wa hili kanisa miaka hiyo mpaka tulikuwa tunapaita chuo kikuu. Ukihitimu wewe ni wa kiroho kweli kweli. Yaani ni wa kiroho, na nashukuru Mungu ile timu yetu ile, hata ile iliyofuatia ya miaka hiyo, nakwambia wengi leo ni watumishi wa Mungu na hatutikisiki. Shetani afanye anavyofanya, majaribu yaje yanayokuja, afanye lolote analolifanya.
Kwa sababu safari ya mbinguni hakuna njia ya kurudi nyuma, kuna njia ya kuendelea mbele. Hata kama hakuna njia, Yesu anatokezea njia. Yesu anatokezea njia. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tumeufikiria mlima wa Mungu na majeshi ya malaika elfu nyingi. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kuliko wafalme wa dunia hii. Mungu anatulinda, tunazungukwa na malaika, tunazungukwa majeshi ya kutosha, wazaliwa wa kwanza. Cha kufurahisha, walioandikwa mbinguni majina. Hebu muulize mwenzako, jina lako liko wapi? Muulize jina lako liko wapi? Wengine majina yao yako kwenye vitabu vya kanisa. Haya, liandikwe tu. Muulize jina lako mbinguni lipo? Uhakikishe halifutwi. Unasikia mpendwa? Uhakikishe halifutwi. Sasa yule jamaa aliondoka. Baada ya muda Mungu akaniletea wokovu. Akaja baba mmoja mzee, mtu wa makamu, ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye lile gari. Akaniambia, mwanangu, kwa nini uko hapa? Nikamweleza issue nzima. Akaniambia, nilikuona wakati unaenda kuzungumza naye, nilikuona. Kumbe ndio alikuwa na hila hiyo. Kaambia, baba, ndio hivyo. Sasa mimi nilikuwa naenda mahala fulani, lakini siwezi tena kwenda huku, ni mgeni. Halafu hata hela ya guest sina. Ukimtumaini Mungu, ndio maana nawaambia kanisa, mwangalieni Yesu. Yesu huwa anatokezea njia pasipokuwa na njia. Iko siku shida zitaisha, changamoto zitaisha, nitaabudu kwa amani, maana Mungu yupo, mwenye kazi yupo, mwenye kanisa yupo, na mbingu zipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja yule baba akaniambia, basi twende mwanangu. Akaenda akanilipia gesti, akaniambia nisione umeingiza mwanaume. Nikamwambia, baba, sina shida na wanaume, nimeokoka. Akasema nilishakufuatilia nikagundua kwamba umeokoka, ndio maana nimeamua nije nikusaidie. Nikamwambia nimeokoka, ningekuwa na shida ya mwanaume, si huyu hapa amejileta, kwani shida iko wapi? Lakini sina shida ya wanaume na shida. Wewe ambaye Mungu amekupa neema kuja kwenye ibada ya pili hii ya mchana, wakati wenzetu wameshamaliza ibada ya kwanza wakaenda. Sasa wewe ambaye umekuja ibada ya Jumapili ya pili, Mungu ana makusudi na wewe akutie nguvu. Yawezekana ukawa na changamoto moja mbili, yawezekana ukawa na mambo ya.
Mungu uishie milele. Asante kwa mtumishi wako huyu, namweka mikononi mwako Bwana Yesu. Wewe unajua haja ya moyo wake, apokee uzima kwa jina la Yesu Kristo. Yesu atende kwako kwa kusudi la moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Upewe na Bwana haja ya moyo wako, na Bwana uzima na haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Kijana huyu Mungu makusudi yake yatendeke kwake kwa jina la Yesu Kristo. Mungu na iwe hivyo kwake.
Kwa jina la Yesu. Haja ya moyo wa binti huyu kwa jina la Yesu Kristo, Mungu uzima, weka ulinzi katika maisha yake. Mungu amesikia neno lako, iwe hivyo kwake katika jina la Yesu Kristo. Kiu ya moyo wake apewe na kusudi lake kwa jina la Yesu Kristo na mtoto wake, kwa Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, upewe kusudi la Yesu katika Yesu Mwokozi, kwa jina la Yesu, amen. Barikiwe na Yesu. Mungu akubariki. Tupige makofi kwa Yesu. Utupendaye sana, tunakushukuru na kukubariki. Tumekuwa na ibada nzuri ya mchana wa leo. Umemleta mtumishi wako kutoka mbali, amenena neno lako kwa ujasiri katika madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe unatufundisha tu kwa lengo moja, ili tupate faida. Watu wako tumeibeba faida kwa neno lako. Tunaomba sasa Roho wako aliye mwalimu atukumbushe mafundisho haya yakae na yawe chakula katika uzima wa safari hii ya kuja kwako, kwa jina la Yesu Kristo. Naliweka kanisa lako mikononi mwako sasa. Tunamaliza ibada hii ya mchana wa leo, naomba ulinzi wako juu ya watu wako. Tunaanza wiki yenye shughuli nyingi ya mwisho kabisa mwaka huu. Naomba neema yako ikaguse watoto wako hawa wa kike na wa kiume, walinde Bwana watakapotoka katika madhabahu hii, amani yako iwatangulie, ponya kazi zao na uwabariki wote wameingia kama dhabihu katika kanisa lako leo asubuhi, maana unapendezwa pia, umesema tuitoe miili yetu kuwa dhabihu, na hata kuja kwao tu kanisani hapa imekuwa sadaka kwako Mungu uzima. Asante kwa matoleo yote yaliyotolewa leo. Wengine wametoa zaka, wengine wametoa shukurani zao, wengine wametoa malimbuko, wengine wametoa michango mbalimbali ya ulinzi. Mungu wa amani ukawabarikie, shika mikono yao ukawabarikie watu wako, wainue unapotembelea wengine katika mji huu, unapodhuru wengine, Baba usiache kupita katika malango ya watoto wako hapa, katika jina la Yesu Kristo. Nakubariki kwa wote, walinde, watunze, wahifadhi katika Yesu Mwokozi. Asante na kwa mtumishi wako aliyesimama katika madhabahu yako leo, amesema neno lako kwa ujasiri. Mungu mzidishie mtumishi wako, pake mafuta mabichi kwa ajili ya utumishi huu kwa jina la Yesu. Na kubariki na kukuinua kwa ajili ya kanisa lako.